Homeboys. Haya. Chapa hiyo kitu, sioni kama kameramani unaelewa. Washa hiyo kitu, washa hiyo kitu ndugu yangu. What up, what up? It's Kifaru TV. Wanasema it's a home of infotainment. Tuko majengo, watu wanauliza Kifaru uko wapi, uko wapi? Ati nimekuona Naivasha, nimekuona Mauritius, South Africa, ati sijui pande za Liberia. Sasa hii tumedondokea pande za Kakamega. Ati NCBA building second floor. Yaani mambo ni biada. Angalia mambo, shughuli inapigwa na vijana hapa. Kama kameramani anasema ati yeye pia anapiga shughuli pale Ingo Cyber ati Osco ati anaitwa Oscar. Ukimtembelea pale Ingo Sportswear opposite Chandarana, utakuwa unaona kazi yake maridadi, kazi mufti, kazi ambayo ni tajika. Ameprint hadi nguo za Arsenali. Naongelea kina ati Odegaard wanavalia ati shughuli ya Ingo Sportswear. Kijana Oscar mchapakazi, kijana ambaye anasimama MCA 2027. Otherwise, bila kupoteza wakati, angalia tu shughuli ya Bejo Cyber, yani unapigiwa shughuli safi safi. Hii ni Homeboys bana wanasema bana Baingo. Bana Baingo ni wale Sofapaka. Wanasema eti Kakamega Homeboys wanasumbua timu ya Toto. Kijana ati anamwaga pesa huko, vijana wanajituma, wanakuja ati Bejo Cyber kwa ajili ya kuprint hizo jezi zote. Hata yule ambaye eti alikuwa ameaga dunia aliuliwa pale na ndugu yake, yeye pia alikuwa anakuja maeneo anaprintiwa customized, yani customer friendly, affordable prices, kama affordable housing. Otherwise, wewe uko maeneo gani? Tembelea majengo ya Bejo Cyber, utakuwa unafurahia shughuli mufti. Ukiangalia kameramani, ukimulika mulika, angalia shughuli safi, shughuli pevu, hadi shorts. Imagine unapiga shughuli safi, angalia namba 16 hapo hivyo. Unafurahia kazi na inakuwa best. Hizi ni wanasema wamechukua matenda yani mpaka Nairobi. Hizi ati wanasema by saa 8 watakuwa wanatuma Nairobi. Na ukiangalia waheshimiwa ati wanatembelea majengo haya kwa sababu ya kazi safi. Ukiangalia pale logo ni ya Simba. Wanasema ati hapa ni Simba tu, ati wao ni Simba, Simba mula nyama. Piga shughuli safi ukiwa na mastori ya matanga, ukiwa story ya funeral arrangement, unatembelea majengo haya. Ukiangalia hapa ni Shinali. Shinali ati ni ule mwenye anataka kutoa Salasya. Ataweza kweli? Shinali tunaongelea Mumias, Mumias East. Amekuja hapa ati na maokoto. Vijana wameunda pesa nzuri kwa ajili ya kazi yao. Utakuwa unamulika one of the wafanyikazi hapo, ukiangalia wako very glued to the screens, kwa sababu they are working against deadline. Vijana wachapa kazi washakunywa chai. Sisi kama Kifaru TV tumekuwa tukiwa support na pia mambo pevu pevu. Otherwise tembelea majengo ya Bejo Cyber, ufurahie mambo ya printing, mambo ati ukiwa unataka kufanya passport, ati uko na tenda ya shule, bana unakuja majengo haya, ati wale ati wanataka kutengeneza majezi za shule, unaleta tu zote kwa mpigo, kwa maana machine makes work easier, na vijana hawa wamesomea tajriba. Ukiangalia tutakuwa tunawekea manamba hapo zikitembea tembea chini ya screens. Inaitwa Bejo Cyber. Cameraman kuja tuwaoneshe. Bejo Cyber ni mahali ambapo shughuli inapigwa live, a small space but you realize that a lot of so many things are being done. Mpiga picha tumesema anaitwa Oscar na kijana ako maeneo ya sports, pale opposite Chandarana. Utakuwa unafanya fanya.